Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Samanini, nani muhusika huyu mgonjwa humu ndani? Narudia tena, nani muhusika wa huyu mgonjwa humu ndani? Okay, anyway, hongereni sana. Mgonjwa wenu amebahatika kupata mtoto wa kike. Hilo tu jambo la kushukuru. Ila mgonjwa wetu kwenye pilika zetu za kumhangaikia na kujifungua alitokwa na damu nyingi sana, hivyo imepelekea kupoteza maisha. Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa.
Vipi? Wewe ndo apiga milio mchana kweupe au sio? Ajikutee msela 45 ongo. Afu unaonekana wewe mgeni mtaa huu eh? Nani mwenye mzigo kati yenu?
Mimi hapa.
Ah, wewe. Warudishie mali yao. Haya, tembeeni.
Bora kama hivyo.
Oa, jichenge nyinyi.
Aje mtumiwa wetu.
Tembea.
Na wanangu
Wewe nilikwambiaje?
Kwa najiandaa.
Kutoka asubuhi unajiandaa. Wafanya utembee vipi?
Emi tulipanga tuwe pamoja eh. Emi na watoto tuje tuzae. Emi tuje na
Halo?
Ongea.
Halo, samahani. Naongea na Chipalepa?
Eh, ndo mimi.
Sasa mimi ni kaka yako, unahitajika hapa nyumbani uje haraka sana. Kuna matatizo ya kifamilia tunahitaji tuje tuyatatue tukiwa pamoja, na ni muhimu sana.
Nakuja.
Na wanangu
Ndugu yangu, najua inauma sana. Piga moyo konde.
Nauma.
Naomba nikushauri kitu.
Yeah.
Huyu mtoto anahitaji kupata malezi bora na anakutegemea wewe kwa kila kitu. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Na kuomba ndugu yangu, achana na pombe.
Kwa leo mimi nimekuelewa na nakuahidi, yaani nakuahidi kabisa ndugu yangu, nitafanya hivyo.
Sio tu nitafanya hivyo, acha pombe.
Sawa.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Yaani haiwezekani, haitowezekana na haijawahi kuwezekana. Kivipi mtu ana ndugu asikuwe na site? Halafu huu utaratibu umeanza lini? Hivi hatuchukua si mapoyoyo, hatuchukua si mabwege, hatuchukua si vipi? Mtachukulia poa nyinyi, mimi kwa hili kwa dada yangu. Yaani mimi ubali nakula naye sahani moja. Yaani sitolewana naye kitu chochote. Alafu nyinyi wawili nyinyi ndio kwa mmeifanya mnamtetea sana ule mshamba. Yaani mnamchukulia sijui kama nani yani. Ah, kiko wapi sasa? Ongeeni ndani kumtetea sasa, mnamtetea mnaangalia nini hapa?
Mimi nilijua tu yule sio mwanaume. Haya, siku yetu kuja kumchukua paka kasirika. Kama mtu sio mpenzi wake. Yako wapi sasa? Dada yetu kapotea. Hata kaburi lake hatulijui.
Ipa tuchukuliaje? Katuona hatuna akili au? Au katuona vipi?
Hey, hey, hey. Naomba mnisikilize. Sitaki hayo makelele yenu. Mnapiga sana makelele. Eh? Huyo ongee hili, huyo ongee hili, huyo ongee hili. Nimsikilize nani? Sasa nasemaje kama kaka familia? Huyo dada yenu amefanya upumbavu wake ni yeye, na huyo shemeji yenu amefanya ujinga ni yeye. Kwa hiyo nasemaje kama kaka wa familia? Hizo kelele zenu sitaki. Tumeelewana? Sio mnakaa kama piga piga mikelele tu hapa.
Shemegi kunywa, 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 shemegi kunywa.
Oye shemeji, nikikuangalia wewe namkumbuka kabisa marehemu mke wangu ambaye ni dada yako.
Shemegi, shemegi usilie. Ukilia utamliza nkali hivyo huyo. Shemegi, emsikia. Yaani shida yako shemegi, matatizo yote yamaliza.
Hii nakunywa kwa ajili ya mke wangu mwenzangu. Mtoto wangu.
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Amebadilika sana yule jamaa toka alipofiwa na mke wake mpaka sasa hivi. Na kibaya zaidi, mke wake saizi amekuwa pombe na anashindwa hata kujali kuhusu yule mtoto kwa sababu ni mdogo, tena ni mdogo sana kama unavyomwona pale.
Unajua kuna muda anapokunywa pombe analia yeye, mtoto pia analia, tunashindwa tumnyamazishe nani?
Kivuli cha mapenzi yoyo.
Halo? Sawa kama tulivyoongea. Na ndio ishatokea hivyo, yashakuwa hivyo basi. Tuache kama yalivyo. Sawa. Sawa, ndio. Basi baadaye tutawasiliana.
Mume wangu, kwani majibu yashatoka tayari?
Ndio mke wangu. Majibu yashatoka. Inaonekana sina kizazi. Hata hivyo, natamani niende kituo cha watoto yatima nikapate japo mtoto ili tuweze kumlea, ili nipoteze hii aibu yangu.
Naam, mke wangu.
Cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Ah, samahani ndugu yangu mara moja. Bwana na ndugu yangu hapa namuulizia mara moja. Naomba nisaidie kidogo kuniangalizia. Inawezekana ukawa unamfahamu labda.
Ah, huyu mlevi huyu.
Eh, ndio huyo.
Aha. Huyu mlevi anapatikanika kwenye kilabu cha hapo kati hapo.
Ah, ni hivi ambapo nilipokuwa nimetoka?
Eh, hivi ulivyotoka mkono wa kushoto hivi.
Ah, naingia kushoto.
Eh.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Eh.
Asante.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Ah, nashukuru bwana.
Wewe Forena, wewe unanijua vizuri mimi. Yaani nakukuta chocho uko na mama mtu wangu. Oya wewe unanichukuliaje mwanangu? Nisikilize sasa. Mimi siongei sana sichekeshi. Jifokoe mwenyewe. Jifokoe mwenyewe. Mshamba wewe kinabo mmoja. Unaona rangi nyeupe unapagawa mdogo wangu, unajua sisi tunaidumiaje? We mshamba nini mtoto? Ajichekeche. Tembea. Wewe unachukulia mambo, unafagilia maforena au sio? Unachukulia poa? Wewe. Tatua kwanza. Kumaanisha watoto wadogo.
Unayemtafuta yule pale.
Badi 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 badi, oh mwanangu, oh la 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 mwanangu.
Yeah. Samani, una shida naye au kuna mtu una shida naye yeye anamfahamu?
Hapana, mimi sina shida na yeye, mimi nina shida na mtoto tu.
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Maneno yamenitoka.
Cha mapenzi
Maneno yamenitoka.
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi
Nauma.
Kivuli cha mapenzi yoyo, kivuli cha mapenzi yoyo.
Umeona?
Cha mapenzi yoyo.
Unaona? Unakuwa unaonekana
Steka for everybody.
Bwana Masita, mimi ndo baba wa ujauzito. Fulani hivi nimepagawa zangu, akili sina, nimetia mimba.
Umetia mimba, hebu ishike shike mimba yako.
Kapiga mimba hapo.
Nimetia mimba hapa.
Wesha gogole.
Cha mapenzi yoyo.
Cha mapenzi yoyo,
Wewe unaona hizi nywele hizi?
Kitambaa wewe hapo nitakuwa ni kumbe upo hoi yani ulishasahau tena kitambaa.
Ah, hiki usiache.
Yaani
Lazima awe vibaya mtu ambaye ananihusu.
Ndugu yangu, mzigo huku usukuma peke yako huwezi kutoboa. Usukume kitanda, usukume na
Hiki kiacheni. Hiki kiacheni mnakaa hivi hivi.
shika tumbo sasa.
Wewe Rekodi.
Wenzako hawajawahi hawajawahi.
Rekodi.
Kuna mfuko hapa.
Cha mapenzi yoyo.
Mimi sitaki nichukue basi bunda mahindi. Sawa, kuanzia ukuta hiyo.
Cha mapenzi yoyo. Kivuli cha mapenzi yoyo.
Hapo Asikuchekeshe kidogo.
Kivuli cha mapenzi yoyo.